Maji taka imekuwa kero mtaani kwetu hapa. Machemba mabomba yao ni madogo, maji yanatema ovyo, kipindupindu, yani tunaogopa kwa kipindupindu mtaani hapa tutaugua vipindupindu. Mitaro hii ni midogo, mvua ikinyesha kidogo tu yamejaa michanga. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie, waje wachimbue hii mitaro angalau maji yawe yanapita kwa wingi. Maji maana mvua ikinyesha maji yanajaa mpaka ndani. Yaani kwa kweli tunapata shida sana. Mtaani hapa hakuna usaidizi wowote. Taarifa tumeshatoa kwa mwenyekiti, akiwapigia simu wa maji taka, yani kuonekana hawaonekani. Kwa hiyo tunapata shida sana, machemba yanatema vibaya mno. Tunaomba serikali itusaidie, tutaugua vipindupindu. Yaani kipindi cha mvua ndo kabisa sasa maji yanajaa vibaya mno. Yaani ukizingatia kama huko uwani huko chemba zimetema vibaya mno. Yaani bila kuvaa gambuti upiti. Yaani maji yamejaa hivi, maji ya mavi.
Changamoto ya maji taka ishakuwa changamoto kubwa sana, maana maji tunaishi nao mpaka ndani, na maji ndo yanaleta vitu vidogo vidogo ambavyo vinaleta madhara baadaye kama majanga ya magonjwa. Ukiangalia maji kama kuna hizi nyumba hapa pembeni yangu, hizi zote zina shida ya maji. Ukiangalia kama hapa maji yamejaa yanaingia hadi ndani, kwa hiyo kuna muda yanafikia yanaharibu vitu na yanakaa muda mrefu, yanatoka chini chemchem, pamoja na hii mitaro hapa hivi yanachangia kuingiza maji, maana mitaro ni michafu, imejaa mchanga mpaka juu. Kwa hiyo tunapata shida sana na changamoto ndogo ndogo. Pamoja ukiangalia na mama ntilie unakuta anapika vyakula hapa, ila maji haya yanaleta uchafu mwingi, vinyesi vinazibuka huku. Kwa hiyo yani nzi wadogo wadogo na vitu vingine vinakuja mpaka kwenye vyakula hivi ambavyo tunakula. Kwa hiyo inakuwa ni shida, ndio kupata madhara na kuanza kuharisha sana. Nadhani kama ukitoka mahali pasafi ukaingia huu mtaa wetu, ukivuta hivi, ukifanya breathing, kuna hewa ukivuta ndani, kuna kaharufu na kasikia, ni tofauti na ulipotoka. Yaani kwamba hapa kuna nzi wengi ukiangalia, na maji, yani haya maji sio rafiki kabisa.
Maji yanaingia mpaka ndani, sio maji ya mvua, ni maji taka yanaingia mpaka ndani, yani mpaka vyoo vimeziba. Wateja kuingia chooni hamna, kujisaidia shida. Mtu akiangalia tu hivi anaondoka, kwa sababu mtu analipa hela yake alale pazuri, hawezi akalipa hela akalala sehemu sio mzuri. Kwa hiyo hali sio mzuri. Kipindupindu kimeshaingia, kuna watu washaumwa na sisi tunasikilizia na Mungu make tunategemea Mungu, hatujui kwa sababu ndio tunachezea muda wote tuko nayo.
Jana kama sio juzi, nimepokea malalamiko ya wananchi wa maeneo ya Kirumba kuhusiana na swala zima la maji na mifumo yetu ya taka, maji taka kutiririsha maji ambayo kimsingi yanaweza yakaleta athari. Hawa mabwana wako hapa toka tarehe 9 wanafanya kazi hii. Nichukue nafasi hii kuwaomba ndugu zetu wa MWAUWASA dhamana hii kwa sababu iko mikononi mwenu na hili jambo sio dogo. Contamination hizi kuhusiano wa kipindupindu, unajua kipindupindu ni uchafu, si ndio? Inzi, usafi wa mazingira, watu wanakopata huduma, kuna mahusiano makubwa, vinyesi na vitu vya namna hiyo. Kwa sababu tumeshajua shida iko wapi, nilifikiri nguvu kubwa wenzetu tuwaombe muendelee kutusaidia tumalizane na hili tatizo.